Ukifika Arusha unakutana na sehemu inaitwa Mnara wa Saa.
Clock Tower.
Nyuma yangu unaiona inaitwa?
Clock Tower. Yeah, that's the name.
Lakini yeah. Mbele yako ni naye brother ambaye anakwenda kutuambia sasa nini Mnara wa Saa, maana yake ni nini na kwa nini uko hapa. Brother, kwanza jina lako?
Good morning, bro.
Morning too.
This is downtown Arusha.
Yes.
It's in the middle from Cape Town to Cairo.
Okay.
Yeah, so
Ina maana gani? Yaani kutoka Cairo, Cape Town, Cairo ina maana gani hiyo?
kwa hapa. So here is the middle, right?
Yes.
So this is Arusha. Why they call Clock Tower?
Ndio.
Why they call Mnara wa Saa? Here in the middle from Cape Town to Cairo.
Tupe kidogo hapo, tupe kidogo. Tupe kidogo hapo.
Hii symbol ina maana yake,
Sawa kabisa.
na maana yake kutoka umbali wa Cape Town to Cairo, hapa ni katikati bro,
Sawa.
ndio maana ikaitwa hivyo,
Ikaitwa Mnara wa Saa.
ndio. Na ukitaka kujua zaidi, tembelea museum zetu za hapa Arusha. Ukitaka nenda pale Mwenge, angalia utaratibu wa pale, alafu nenda kwenye zile ofisi zilizoko pale museum, utapata historia ya hapa Arusha.
Ndio. Na mgeni sasa kwa mfano anakuja, ametoka huko alikotoka anakuja hapa Mnara wa Saa. Kitu gani ambacho sasa anakuja hapa anakiandika kama kwake historia?
Inategemea na mgeni mwenyewe ametembelea nchi ngapi, ametembelea hapa Tanzania kwa manufacture ipi, kwa sababu unaweza ukaja hapa Arusha hauna manufacture yoyote zaidi ya kusema mimi nataka tu nikatembelee mlima wa Kilimanjaro, umemaliza. So your manufacture is done. Lakini ukikuja hapa unataka kwenda safari, you start here, right? So because why you start here, here in the middle, right? So hata ukiangalia pale katikati kuna zile cent pale za mikoa yote, umeelewa eh? Ndio.
Na kuna mwingine anataka kujifunza jambo kidogo. Kwa nini kila mkoa unakuwa una mnara au unakuwa una saini yake?
Mikoa ya Tanzania kila mkoa ukienda ina mnara wake.
Ni kweli.
Nazungumzia kifupi tu, tuseme Mbeya.
Mbeya, yes.
Kwa nini mnara wa Mbeya symbol yake kubwa ni Mwenge,
Ndio. Ndio.
na hapa Arusha kwa nini sign ziko mbili, mnara wa saa na wa Mwenge?
Ndio. Ndio. Kwa nini?
Taifa letu.
Sawa.
Kama wewe ni Mtanzania halisi, nenda kasome vitabu, utaelewa faida ya Tanzania.
Sasa mimi naweza nikawa nafahamu, lakini yule anayekutazama akawa hajui kidogo tu. Asiingie sana ndani, mpe kidogo tu.
Wacha tuwafungue Tanzania wenzetu,
Ya, tuwafungue kidogo.
tupende kusoma vitu vinavyoitwa vitabu na kujua nchi yako.
Sawa.
Wagwan, nanielewa man?
Na kuelewa.
Unavyotaka kujua kitu, tumia akili, soma kwa bidii ili uweze kuelewa ni nini unachokifanya.
Sawa.
Kwa mfano, askari amekuja amekushika wewe, unamuelezea nini ili asiweze kukupeleka popote?
Sawa.
Wewe ni Mtanzania, si ndio?
Tanzania.
Hey, man, umekuja kunikamata mimi? Right. But nionyeshe vitambulisho vyako, we ni nani na unatokea wapi na unataka nini kutoka kwangu. Kujua sheria ni kujilinda mwenyewe.
Sawa.
That the signature ya Mtanzania.
Sasa ndo utupe kidogo sasa kuhusu Mnara wa Saa. Kidogo sana, hujatupa bado. Umetuambia ni umesema Cape Town to Cairo.
In the middle from Cape Town to Cairo.
Sawa.
Sihitaji kufunguka sana, nataka ukasome vitabu, tumia akili.
Sasa tofauti yake ni nini kati ya huu Mnara wa Saa na ule mnara mwingine kule?
Tofauti ni kubwa sana.
Ipi?
Ile pale ni saini ya taifa,
Sawa.
ule mwenge pale.
Ule mwenge.
Ni saini ya taifa.
Sawa.
Na ukijaribu hata kunifuatilia kwenye baadhi ya picha zangu utaona nimepiga picha pale. Yeah, na ule mwenge pale unaonekana. Huu hapa ni kuonyesha kwamba from Cape Town to Cairo to here, where the mirror it is, is here.
Yeah.
Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Yeah. That's the point.
Na hapa tuko hapa kuna baridi sana, baridi sana. Mnawezaje kuishi hapa, kuishi Arusha? Kwa mfano nyuzi joto hapa unaona ni 16 tuko hivi. Na unasema mpaka 0 inafika.
Imagine mazee. Eh, hapa ni Chunya.
Hii ni 16.
Eh?
Hii ni 16 tu wale.
Ushafika Ngorongoro?
Ngorongoro sijawahi kufika.
Ah, what the fuck, man. Ah, sikwambie mtu mazee. Aka hapa panachoma. Hii ndio tunarudi ile miaka. Wewe umezaliwa mwaka gani bro?
Mimi 90.
Mtoto sana. 85. Sasa hiyo miaka 90. Hii ndio Arusha yetu sasa.
Hii ndio yenyewe.
Hii ndio yenyewe ile.
Ambayo
Imerudi kabisa kwenye hali yake.
Mnaishije sasa, mnafanyaje? Mnawezaje?
Kawaida. Yaani kwenda mitaani unamkuta mtoto anacheza na maji fresh tu, vitu vya kawaida.
Kabisa.
Si tushazoea. Hali yetu hii.
Sole. Sole, wewe ni shabiki wa soka labda mpira?
Ah bana, mimi ni Sharubu. Mimi ni Simba.
Wewe ni Simba?
Mimi ni Simba mwana unitoi.
Sasa inakuwaje msimu huu mmekosa, mmepoteza? Mmepoteza ubingwa.
Ah, mpira unadunda bro.
Sawa.
Na asiyekubali sio mshindani.
Sawa.
Sawa bana eh?
Sawa, sawa.
Ah, kombe kwenda Yanga ni kikombe. Si tunaposhinda, si tumechukua, tunalala na mia. Sawa bana eh? Kwa hiyo hawa ambao wamechukua sasa hivi wacha waburudike.
Mwaka wao.
Yeah, ni mwaka wao. Wakati wetu ukifika kitu nini? Mchezo umeisha.
Na Julai 2 Jumamosi hapa atakuwepo dhidi ya Coastal Union. Labda umejipanga kwenda kutazama hiyo game?
Bobu. Tayari hela nimeshaiweka.
Mapema.
Saa mingi sana. Sitaki ku waste time.
Kwa hiyo utakuwa Coastal.
Saa 5 kamili mzee niko uwanjani.
Kweli?
Ah, mama mzazi.
Utakuwa Coastal.
Habari ndio hiyo, unauliza umepigia mstari.
Nimepigia mstari. Malizia sasa chochote kuhusiana na mnara wa saa, tumalize hivyo.
E bana, cha kuambia
Watanzania.
Watanzania wenzangu, karibuni sana Arusha.
Ndio.
Ukifika Clock Tower, you've been in the middle from Cape Town to Cairo. Na ukifika Arusha, ujue uko salama.
Sawa.
Hakuna ubaya wowote hapa nchini. Hasa hasa huu mkoa. Huu mkoa ni wa utalii.
Ndio, ndio.
Mimi ni guide wa wanyamapori.
Ndio, ndio.
Kama unavyoona nembo hapa.
Hapa kunaona kuna chata ya Simba.
Umeona?
College of Africa.
Mweka.
Waambie sasa unaitwa nani? Kwa sababu au kusema unaitwa nani?
Ebana, namalizia kwa kusema naitwa Mani Jackson Molel.
Yes.
Mtanzania, Masai.
Ni Masai
Hii ni Njere babu.
kabisa.
Hii ni Masai moja man.
Watu wengi wa Dar es Salaam hawajuagi hapa Arusha. Ni kabila gani ambayo ni mkoa wake? Yaani mwenye mkoa hapa ni nani?
Ebana, mwenye mkoa hapa ni Masai.
Arusha. Masai.
Wengine wote jamba ruka chini hapa.
Wakuja. Ni Masai.
Hapa ndio wenyewe.
Na Wameru ni wa wapi sasa?
Masai, Meru. Ni ndugu.
Mwarusha. Ni ndugu moja.
Hao wote ni ndugu. Ukitaka fuatilia kwenye vitabu kuanzia Ethiopia to here, utaelewa.
Ndio. Mpaka hapa. Sawa sawa. Nikushukuru sana bwana.
Bana, karibu sana Arusha.
Ndio, ndio. Asante.
Let's be like brothers, right?
Okay, asante.
You're welcome, bro.
Respect bwana. Okay, thank you, thank you.
Take care.
Okay. Mtazamaji, tumezungumza na brother hapa, ametuambia kwa kifupi kuhusiana na mnara wa saa, ingawa yeye mwenyewe amesisitiza kwamba nenda kwa shike kitabu na ukasome mwenyewe, utapata vitu vingi sana kuhusiana na mnara wa saa na ule mnara wa Mwenge pale. Amesema Watanzania wengi wavivu wa kusoma. Kwa hiyo ameshindwa kutoa yote yale, ametaka we mwenyewe ukasome ujue historia ya huu mnara wa saa lakini na mnara wa Mwenge. Jina langu ni David Felician. Niko na Adamu Almas, director. Tukimalizia hivyo kutoka hapa Arusha kwenye mnara wa saa. Shukran.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi.
Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.